Bwana he, vurugu mama yangu, mama yangu, mama yangu, tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea.
Vurugu za kwa mashabiki.
Nimesafiri na Yanga miaka miwili, huu unakwenda mwaka wa tatu, ila mechi hii tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Nawaambia ndugu zangu, bahati mbaya sana, bahati mbaya sana kwetu sisi Tanzania, wale Kongo wamefanya vitu vingi sana vya hovyo, vingi vya hovyo. Kwanza palikuwa pana vitendo vya kishirikina vya wazi wazi, ndugu zangu waandishi wa habari, vya wazi wazi, sio vitendo vya kujificha. Walikuwa na wale ball boys wao wanaloga mchana kweupe. Hivi mnajua maana ya mchana kweupe? Yaani ball boy wanaingia baada ya kukaa nje ya uwanja, wanaingia ndani wanachimbia vitu. Hiyo namba moja. Lakini hamkuona clip hata moja ya mwandishi wa Kongo akirekodi akiposti. Tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Yaani sio, unajua kusema fujo sio mashabiki. Mashabiki waliokaa eneo wamefanyiwa fujo, viongozi wamefanyiwa fujo, players kwenye technical kwenye change wamefanyiwa fujo, vyumba kubadilishia nguo. Yaani kila ulikuwa ikafika hatua jezi hii, mimi niwaambie nimetoa kitu kibaya sana jana. Mashabiki wetu walitekwa mahala. Sio utani, msicheke, waliwekwa mahala wakaambiwa wapige magoti waimbe wimbo wa taifa.
Watanzania au Wakongo?
E bana, sitanii wa Tanzania hapa. Kwa sababu wale watu walikuwa na hasira, watarudi.
Kina Last Boy.
Ndio wanawaambia, sijui waandishi wenzetu uzalendo wao upoje, sijui.
Na hawana viatu, simu wameibiwa pia.
Lakini hamna ile rekodi. Wamefika pale ndugu zanguni saa, ujue Kongo kuna joto kidogo tofauti na huku, joto ni kali sana. Na ile mechi saa 9. Kwa mashabiki wameingia pale uwanjani saa 6:30 saa 7 hivi. Jua ni kali, wamewekwa sehemu ambayo kuna, yaani kwenye ile engo walokaa ndio engo ambayo pekee uwanjani jua linapiga sana, wamewekwa pale. Ikapigwa marufuku wasiuziwe maji au juisi. Sio utani. Wakapiga marufuku wale watu wa kuuzauza maji juisi, wasipeleke maji pale au juisi kwa mashabiki wetu. Haya Kongo hayajaandikwa. Sasa angetokea hapa kwa Mkapa hapa. Hapa ndio mngeandika nyie, yani ndio mngechukua kuliko matokeo. Klabu za Tanzania zimetesa watu, hapa mngeandika hapa. Lakini kule hakuna kilichotokea. Watu wamekaa, sisi kwa tunatoka tunashuka ile njia mnakwenda sasa, kuna sababu fujo imekuwa kubwa. Kwa hiyo sehemu salama zaidi ni kwenda kwenye vyumba vya wachezaji. Na wale mabwana lengo lao walikuwa wanataka kuvunja ile milango waende kupiga wachezaji wao. Kwa hiyo ile njia inayopitia sasa sisi tumeiziba. Bahati nzuri rais alipitia kwenye box ya VIP akawa ameshaingia ndani. Kwa hiyo sisi viongozi wetu tuko hapa tumekaa, tukawa ile geti limefungwa sasa kwenda vyumbani. Kwa hiyo sisi tuko hapa, wale mabwana wako pale. Wakai sisi ndo tunawachelewesha wao kuingia ndani. Kwa hiyo tukala kipondo pale.
Pole mwenyekiti.
Tumegongwa sana pale. Umeelewa? Piga sana chupa pale, piga sana mawe.
Pole mwenyekiti.
Yaani wale askari wakawa wanatufundisha sisi tukawa masoja. Kumpatia nini? Wekeni gari. Kwa hiyo mgongoni unachukua chupa.
Wimbo wao wa Kifaransa.
Astaghfirullah, wa Kongo na lomba.
Wimbo wao wa taifa sio wa Kifaransa.
Pigwa sana chupa za mgongo. Kunaelewa bwana? Baadaye ndo wanakuja askari wengine, geti linafunguliwa tunapenya, wanatoka askari wanakule kwa mashabiki. Hali haikuwa nzuri. Unaweza tukaongea hapa mkaona kama utani, lakini kimpira ile hali haikuwa nzuri. Sisi tumefanya jitihada kubwa sana kuwasihi mashabiki zetu. Kwanza moyo zao zishuke, wawe waungwana. Yaani unajua unaofanyia mambo kama lile, reaction ya kwanza pangeweza kutokea maafa makubwa, wale watu wangepanic, watu wangeweza kupigana pale, wangeweza kupasuana pale. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kuwashusha tempa mashabiki wetu. Na ieleweke, wale sio mashabiki wa Yanga, ni Watanzania wenzetu. Yaani hichi kitu msije mkakimislead. Ni Watanzania wenzetu wamefanyiwa fujo. Pale hapakuwa na kuna watu walivaa jezi za timu pinzani pa tulikaa nao. Ni Watanzania wamefanyiwa fujo. Haijaishia hapo, wanavyoondoka boda wamekaa masaa 6 pale kuvuka. Mtu mwenye passport zao kaenda kulala. Hivi nyewe mnaelewa kilichotokea kweli nyewe? Hili pamoja na sisi tumepitia kama viongozi, mashabiki na nyinyi waandishi mpate somo. Yote yametokea tunawasimulia hapa, hakuna hata mwandishi mmoja wa Kongo apiga kelele huko. Lakini sisi hapa hata Ally Kamwe nikatiza tu kwenye gari kwa mbele. Ally Kamwe kafumwa na nani gari? Msharekodi, mshatambaza. Kuna somo tujifunze wote. Inapokuja swala la kizalendo tujifunze wote namna gani ya kudili na haya mambo. Watu wamefanya mambo mazito kule, lakini watu wapo kimya, Kongo ipo kimya. Sisi tunalialia tu. Ikitokea kwetu hapa saizi mshaandika maandiko kibao, mshaposti maklipu kibao, kesho na kesho kutwa kafu wanafungia uwanja we. Hamna mashabiki kwenda uwanjani. Nani kaathirika hapa? Naathirika mpira wetu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Tumeshatoa malalamiko, tumeshatoa. Ubalozi umeshatoa malalamiko na klabu imeshatoa malalamiko yake.
Sababu ndio procedure rasmi za kufuatwa. Naongea vitu vya msingi, umechoka. Unataka kuondoka. Mchana mwema.